Yes, bwana mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana tena sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ndipo mahala sahihi au sehemu sahihi pa kupata updates na habari zile ambazo zipo on trending, lakini pia zile ambazo unapenda kuzifahamu au ungetaka kuzifahamu kwa kina kabisa. Hapa tunachimbua zile habari nyeti nyeti na tunakupa wewe mtazamaji wetu bora sana ambaye umeamua sasa kutuchagua na kutusikiliza, lakini pia na kututazama kwa kile kitu ambacho tunakupa, lakini pia na wewe unavutiwa nacho. Hapa ndipo sehemu sahihi kabisa kabisa pa kupata zile tetesi za usajili, lakini pia usajili sasa wenyewe na zisio tetesi. Na kama tunavyojua kwamba kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi wa 7, tayari vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania vimeshaanza kutafuta wachezaji ambao watakuwa nao kuelekea msimu ujao 2025 2026. Lakini sasa Young Africans wameamua sasa kufanya kufuru na kufanya baraa zito kwelikweli kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Narudia tena, Young Africans imefanya baraa zito kwelikweli, imefanya kufuru kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Utanielewa ni kipi ambacho namaanisha, utanielewa ni kipi ambacho nataka kukupa, utanielewa ni kipi ambacho nataka kukizungumzia. Nadhani na wewe utashangaa, nadhani na wewe utavutiwa. Hizi zilikuwa ni tetesi, lakini hivi sasa sio tetesi, huu ni ukweli kabisa ambao hauna janja janja, ambao hauna matata. Lakini kabla ya yote, mtazamaji wetu bora sana wa BeaTV, usisahau kubonyeza neno subscribe chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Lakini pia unaweza kushare video hii kwa washikaji mbalimbali na kwa magrupu mbalimbali ili na waweze kufahamu kwa kina kabisa juu ya taarifa hii ambayo naenda kukupa. Zilikuwa ni tetesi, ilikuwa ni janja janja, lakini sasa leo imekuwa done deal. Lakini sasa leo imekuwa done deal. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho, utaelewa ni kipi ambacho nenda kukimaanisha. Huyu ni Jonathan Sowah, mwamba ambaye amekuwa na performance nzuri, mwamba ambaye amekuwa na kiwango kizuri na kibora sana kweli kweli kwenye msimu huu wa 2024 2025. Mwamba huyu ambaye alitua kwenye kikosi cha Singida Black Stars kwenye dirisha la Januari, dirisha dogo la usajili, lakini ni moja ya striker namba moja hivi sasa kwenye NBC Premier League kuwahi kutokea. Ni moja ya striker ambaye amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli, ni moja ya striker ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli, striker ambaye amekuwa akivishawishi vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na performance yake bora sana ambayo amekuwa nayo. Na sasa rasmi ushawishi wa Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, rais ambaye ameifanya Young Africans kuwa shujaa, rais ambaye ameifanya Young Africans kuwa bora kweli kweli, rais ambaye ana maono na soka la Tanzania. Ni sasa kwamba Engineer Hersi Said amemalizana na Jonathan Sowah, striker namba moja kweli kweli kwenye NBC Premier League, tayari kutua kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ubora wake, kiwango chake kizuri, kiwango chake bora ambacho amekuwa nacho, ameufanya uongozi wa Young Africans kuweza kushawishika na kuamua sasa kumsajili Jonathan Sowah. Ikumbukwe kwamba mchezo wa mkondo wa pili wa NBC Premier League Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, Jonathan Sowah aliweza kuifunga Young Africans bao la pili, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa mabao 2-1, na ilionekana Engineer Hersi Said akizungumza na Jonathan Sowah. Kwa taarifa ambazo ziliweza kutufikia ni kwamba walikuwa wakizungumza namna ya transfer, yani namna wa mwisho wa mchezaji huyo Jonathan Sowah kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni sasa rasmi Jonathan Sowah amesaini mkataba wa miaka miwili kutoka kwenye kikosi cha Singida Black Stars, ambapo Jonathan Sowah alifanikiwa kufunga mabao 13 katika mechi 13 ambazo ameweza kucheza baada ya kutoka kwenye kikosi cha Singida Black Stars kwenye dirisha dogo la usajili la Januari. Lakini pia usajili babu kubwa mwingine, usajili hatari, usajili ambao mchezaji ambaye alikuwa akivipa pressure vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu sio mwingine baba, huyu ni Feisal Salum Fetoto Abdalla, mzee wa Beauty Beauty, mchezaji ambaye amekulia kwenye academy ya JKU. Baada ya hapo akatua kwenye kikosi cha Young Africans kunako msimu 2017 2018, akadumu 2018 2019, akadumu tena 2019 2020, lakini pia hakuishia hapo, akadumu 2020 2021. Baada ya kuanza msimu 2021 2022, mambo huyo mambo ya hapa na pale yalitokea na kuamua sasa kutoka katika na kuamua sasa kutoka kwenye kikosi cha Young Africans na kuamua kutua kwenye kikosi cha Azam FC. Akadumu sasa kwenye kikosi cha Azam FC kwa mkataba wa miaka miwili hivi sasa ambayo amemaliza kwenye kikosi cha Azam FC, na sasa msimu uliopita aliweza kufanikiwa kufunga mabao 19 katika kinara ambaye alikuwa ni kinara namba 2 katika upachikaji wa mabao nyuma ya Stephane Aziz Ki ambaye alifanikiwa kufunga mabao 21. Ubora wake, uwezo wake ambao amekuwa nao uwanjani amevifanya vilabu mbalimbali. Simba Sport Club walipambana kweli kweli kutaka saini yake, lakini mambo yamegonga mwamba. Mambo yamegonga mwamba mzito. Lakini pia Azam FC nao walikuwa wanapambana kwa undani kabisa, nao walikuwa wanapambana kwa uzuri kabisa kuhakikisha wanambakiza mwamba huyo, lakini mwamba huyo amesema no stop, no stop lege. Lakini ushawishi mkubwa sana wa Engineer Hersi Said umemfanya sasa Feisal Salum Fetoto Abdalla kuyasahau yote yale ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma na kuamua sasa kuichagua njia iliyo sahihi, kuichagua njia iliyo bora, na kuamua sasa kurudi nyumbani, na kuamua sasa sehemu ambayo iliweza kumpa umaarufu mkubwa, sehemu ambayo iliweza kumpa jina kubwa, na hapa sio pengine ni Dar es Salaam Young Africans. Mrithi wa Stephane Aziz Ki, the Master Key, mwamba wa Ouagadougou, Stephane ambaye aliondoka mwanzoni mwa mwezi wa 5 kuelekea kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, na sasa Young Africans wamepata mbadala wao sahihi ambaye atakuja kuchukua au kurithi namba ya Stephane Aziz Ki, the mwamba kutoka Ouagadougou. Ni sasa rasmi kwamba Feisal Salum Fetoto Abdalla anaenda kucheza timu moja na Pacome Zouzoua. Ni sasa rasmi Feisal Salum Fetoto Abdalla anakwenda na kucheza na mwamba Professor kutoka Ivory Coast. Feisal ameamua sasa kurudi Young Africans, na Ijumaa iliyopita Feisal Salum Fetoto Abdalla alisaini mkataba wa awali wa miaka miwili wa kukitumikia kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Alisaini mkataba wa awali kama nilivyokuambia hapo awali kwamba alisaini mkataba wa awali wa kukitumikia kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mwamba ameamua kuachana na Azam FC na kurudi sasa nyumbani ambapo paliweza kumpa umaarufu. Mkataba wake alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, na sasa ameamua sasa kurudi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mamilioni ya pesa ambayo atakuwa analipwa Feisal Salum Fetoto Abdalla kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Huu ndio usajili ambao utatambulishwa Zanzibar kuanzia mwezi wa 7. Na huu ni moja ya usajili ambao utakuwa tishio kweli kweli kwenye dirisha kubwa la usajili, usajili ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli, usajili ambao unasubiriwa kwa kiasi kikubwa kweli kweli kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Na Young Africans wamepanga Feisal Salum Fetoto Abdalla kwenda kumtambulisha nyumbani, kwenda kumtambulisha Zanzibar, usajili ambao utatikisa NBC Premier League, usajili ambao utatikisa soka la Tanzania. Hii ni BeaTV, mtazamaji wetu wa BeaTV, na kushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia unaweza kubonyeza neno subscribe chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa nasi au uweze kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunazipandisha kupitia BeaTV. Nikutakie wakati mwema, bye bye na kwaheri.